Muktasari kabisa, maana ya kiota ni kikao maalum cha simulizi ambapo huandaliwa na jamii, familia, hata ukoo kwa lengo la kuifunza familia hiyo, kuielimisha, kuiwaidhi na kuinasihi juu ya madhara ya mienendo mibaya. Mwenyekiti hapa wakati anafungua kikao alisema majirani zetu wao wana madarasa yao, lakini hawaidhiani mambo mema, hawanasihiani mambo mema, wanajazana chuki, ubaguzi na kulitafarakanisha taifa letu. Sasa sisi tunasema kiota kwa sababu ndio chombo au ndio kitu ambacho kinakuja kuwanasihi watu, kuwaidhi watu, kuwaelimisha watu, kuwafunza watu, kuwaadabisha watu, ili tuwe na taifa lenye watu wenye utu na ubinadamu. Ndugu mgeni rasmi, kiota kiujumla huandaliwa au kinaandaliwa nyakati za jioni kama hivi leo tulivyofanya hapa. Aidha kinaweza kikawa katika mkeka, aidha inawezekana nyumba mbele kwenye uwanja pale nyumbani, wazee wa zamani walikuwa wakifanya hivyo. Pembeni pale kuna washo wa moto, halafu babu au bibi au mtu ambaye anaheshimika katika ile jamii anakaa mbele kuelimisha kizazi chake, jamii yake. Hapo ndio unapomjua babu yako kazaliwa na nani. Hapo ndipo unapomjua bibi yako katokana na nani. Hapo ndipo unapojua jamii yako ni jamii ya aina gani. Sasa sisi kwetu ACT Wazalendo mkoa Mjini tumo kwenye harakati za kisiasa. Sisi tutatumia neno kiota au tutatumia muktadha huu wa kujumuika kwa pamoja ili tuelimishwe na wazee wetu juu ya safari hii ya mapambano ya kudai haki imetokea wapi, imeanzia wapi, imeanza vipi, imeanza na kina nani, imeendea vipi, sasa tulipo kuna mtazamo aina gani huko tunapoelekea. Mkoa Mjini tumefikia uamuzi wa kuandaa shughuli hii adhimu baada ya kugundua uwepo wa sababu kadhaa wa kadhaa zinazopelekea kudorora na kushuka kwa morali ya ujenzi wa chama, uendelezaji wa harakati za kiukombozi hususan katika kundi kubwa la vijana. Sababu hizo ni pamoja na hizi nazoziwasilisha hapa. Kwanza, kuwa na kundi kubwa la vijana wasiofahamu historia ya mapambano ya haki ilipoanzia, waanzilishi wa mapambano hayo, kutofahamika kwa historia ya mapambano kwa baadhi ya vijana kumepelekea vijana hao wa Kizanzibari kuto kujitambua na kutojitambua wao ni kina nani, wanapaswa wasimame katika kitu gani, hivyo kupelekea vijana kushindwa kujifunza Uzanzibari wao, kukosa kuwa na wivu wa kuilinda na kuipigania Zanzibar yao, na kupoteza kujua kuwa wao ndio wenye wajibu mkubwa wa kupigania haki na kuikataa dhulma. Kiota cha ACT Wazalendo mkoa Mjini kimekuja kukutanisha kizazi cha zamani na kizazi kipya, ili kizazi kipya kiweze kujirithisha au kurithishwa tunu ambazo ukuaji wa teknolojia umeviza urithishwaji wake. Sababu ya pili, kuwakumbuka wazee wetu waliosahaulika katika kuenziwa harakati zao za kupigania haki, kuitetea na kuilinda Zanzibar. Kusahaulika kwa wazee waliojitolea kupigania haki na demokrasia ya kweli, ambao baadhi yao wapo hai wanajiweza, na wapo wale ambao hivi sasa kutokana na maradhi na sababu mbalimbali wapo majumbani. Kumepelekea vijana kupoteza mwelekeo na kuacha malengo makuu ya kuasisiwa harakati hizi za ukombozi wa kweli.
Sababu ya tatu ni kuwafunda vijana kiitikadi, kuwajengea ujasiri katika mapambano ya kudai haki. Kudai haki duniani kote siyo jambo jepesi na rahisi, kwani haki duniani kote haitarajiwi itolewe, bali ni lazima idaiwe kutoka kwenye mamlaka na wenye nguvu. Hivyo basi, kudai haki ni jambo linalohitaji ujasiri na ukomavu wa hali ya juu. Ujasiri huo hautoweza kujengeka katika nafsi za vijana wetu wa sasa kama kina Babduni, Mheshimiwa Jussa, Mheshimiwa Bimani na wengineo hamjasimama kutueleza mapitio mliopitia ili hisia zikatujenga katika nafsi zetu. Sababu ya nne, kuwarejesha vijana kwenye mstari baada ya kugundua uwepo wa kundi kubwa la vijana kupoteza mwelekeo na kuacha dhamira ya malengo ya mapambano ya kudai haki na badala yake kujikita katika malengo ya vyeo na madaraka pekee. Sambamba na hilo, kuendeleza kutoa elimu kwa jamii ambayo bado haijaelewa malengo ya harakati hizi za kudai haki na demokrasia ya kweli. Wapo vijana wenzetu kadhaa wametetereka, aidha baada ya wao kugombea nafasi kukosa, au kwamba mtu wake anayempenda amegombea nafasi akakosa. Hapa tunahitaji kuja kuwaelimisha, kuwafundisha vijana hayo masala ya vyeo sio malengo yetu. Na ndiyo maana wapo waliogombea wakakosa, lakini bado tunao kwenye chama kwa sababu wametambua malengo ya harakati hizi. Wapo ambao walikuwa wanatamani fulani aliyegombea ndiyo awe, hakupata, hawakununa. Wapo wanaendelea na harakati hizi kwa sababu wanatambua malengo ya harakati hizi. Wale wachache wasioelewa, leo tunataka viongozi wetu muje muwafundishe maana ya harakati hizi. Jambo lolote lina malengo. Sisi mkoa mjini tumejiwekea malengo yetu katika jambo hili tulilolianza. Na leo hapa ni ufunguzi tu, mwenyekiti, mgeni rasmi. Lakini kiota kitatembea Zanzibar nzima inshallah. Lengo letu la mwanzo kutunza na kuwarithisha vijana historia kweli ya mapambano ya mageuzi visiwani Zanzibar, kuamsha ari na morali ya mapambano ya kudai haki na demokrasia, kurejesha hamasa za siasa mabarazani, matawini na majimboni, kuunyanyua mkoa wetu wa mjini kisiasa na mikoa yetu ya jirani, kuwaenzi na kuwatunza wazee wetu waliojitolea katika siasa za kudai mageuzi ya kweli. Shughuli yetu hii tunaoifungua leo, tutambue kwamba kama nilivyosema itakuwa ni endelevu, yenye kuendelea. Tutakuja mabarazani, kwenye baraza zote za mkoa mjini tutazitembea moja badala nyingine. Na viongozi na waombeni katika hili msituchoke, na hasa tukizingatia tunaelekea 2020 na 25 kwenda kuhakikisha wale mamluki waliopandikizwa kumiliki madaraka ya nchi hii tunawarejesha walipotoka kwa watu wao. Lakini hayo hayatotimia kama huko chini hakujachemka. Maneno ya babu, lazima huko chini pakachemke. Na watu wenye kuni zenye moto wa gesi ni Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu na wasafu yako mliongozana hapo. Sasa Mbungo tunatarajia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba zile bakora zilizokuwa na zicharaza juu ya majukwaa sasa tukazicharaze mitaani huko chini. Kwa hiyo katika hili tunawaomba sana viongozi, msije mkatuchoka. Tutaleta maombi kwa sababu kule barazani, kwenye baraza zetu kuna watu hawana uwezo wa kuwafika viongozi wakazungumza na nyinyi. Kwa ufinyu huo wa nafasi ya kukutana na nyinyi, sisi tumeona hii itakuwa ndio nafasi adhimu kwa watu wetu kule chini kuweza kutoa madukuduku yao, maoni yao, mawazo yao, lakini pia kuuliza maswali ambayo yatawapa uelewa katika vichwa vyao. Kwa hiyo mgeni rasmi, tunakuomba ombi letu hili uondoke nalo leo, na naamini inshallah hutotuangusha vijana wako, utatupokea ombi letu. Tutakupeleka Msumbiji, tutakupeleka Chumbuni Karakana, tutakupeleka Mpendae kule, tutakupeleka Kiwajuni, tutakupeleka Mtendeni, Tutakupeleka kule Makunduchi kae, uende ukawafundishe vijana. Hitimisho. Kutokukumbukwa na kushirikishwa kwa wazee waliojitolea kwa hali na mali katika kupigania harakati za ukombozi ni mojawapo mwa sababu zinazochangia kudumaa harakati za kimageuzi kwa kizazi kipya cha vijana. Hii imepelekea vijana kutoona thamani ya ushiriki katika kupigania haki, kuitetea na kuilinda Zanzibar yao. Hivyo wengi wao kutokuwa na imani katika kujiunga na harakati za kisiasa za upinzani kwa kuhofia kupoteza muda wao, mali na hata uhai wakati mwingine, na isitokee kuthaminiwa katika kujitoa kwao huko. Jambo hili linalipa taswira mbaya harakati zozote zile za kupigania haki. Vizazi hata vizazi, kiasi kuonekana suala la kupigania haki, kuitetea na kuilinda Zanzibar ni jambo lisilo na maana yoyote. Hivyo kuwavunja moyo vijana na kutoona umuhimu wa wao kujiunga katika harakati za kudai haki. Hivyo basi, chama cha ACT Wazalendo ngazi ya mkoa wa Mjini tumeanzisha shughuli hii ili itumike kuwa ni jahazi la kuwarejeshea furaha wazee wetu waliojitolea kwa kuweza kuwafikia, kuchota fikra zao na mawazo yao ili kuwajengea hamasa na morali vijana wanaokulia katika siasa za mapambano ya kudai haki, uhuru wa kweli, ili visiwa vyetu vya Zanzibar viwe huru ndani na nje kimataifa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote tuliowasilisha, mkoa wa Mjini tunasikitishwa na hali kubwa ya upotevu wa watu wasio na hatia. Tunalaani vikali vitendo hivi vya kutekwa watu kinyama, kuteswa watu, kuuliwa, ila hali nchi yetu ina katiba na sheria. Tunatoa wito kwa serikali iliyopo madarakani kuhakikisha na heshimu katiba ya Zanzibar, maana wameapa kuilinda hata kama wameingia katika njia za dhulma. Basi mmefika katika viti bado hamjatosheka na damu zilizomwagika 2020. Sasa mnanyakua mmoja mmoja. Na mimi mnakumbuka katibu wenu wakati mkutano wa hadhara pale Chumbuni, niliuliza swali, nani yuko salama katika utawala huu wa CCM? Na kwa haya yanayoendelea, kama inafikia pahala mpaka kijana aliajiriwa kwenye vikosi vya SMZ anapotea na kisha anakutwa ameuawa akiwa amenyofolewa nyofolewa, nani aliye salama Zanzibar? Yupo aliye salama? Nakushukuruni sana.